Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas, usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu iruti. Haki mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na wewe yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii.
Ni wewe ndio unajua. Niwaambie.
Hakuna ubaya, waambie tu yote. Kwa sababu nimekubali. Unajua baba yako hatarudi tena. Ndio sasa aongee
Hapana, wewe kuna koja Kwanza siku hizi naona mienendo yako sio mzuri.
kwenda alienda.
Maybe una nini, kuna vitu unatumia kwa hii boma. Unaona fanya unaingilia watoto wangu. Ati hutaki aolewe na huyu, hutaki aolewe na huyu. Wacha nikwambie, siku ya leo juu amekuja hapa na yeye ni mtoto wangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sio unajua wewe ni mtoto wangu. Ninakupenda sana. Vile ninavyopenda Kasoka na vile ninapenda Karo. Nyinyi ni watoto wangu. Na sasa si unajua fanya tunaongeaga na wewe.
Aje.
Ujue mtoto mkubwa, msichana mkubwa na mama ni same. So tukioga mambo zetu, si unajua fanya tunaongeaga na wewe. Sasa mimi Shiko niliita Baba Brian ili uweze kumuongelesha na umwambie kana kwamba wewe ni mtoto ni wake. Kwa sababu shosho yako huwa anaingilia hii mambo yetu sana. Hata kana kwamba unaitanishwa na jina yake, anaingilia mambo yetu sana. Si unajua hivyo? Na tumekuwa tukikula shida sana siku. Sasa Baba Brian alileta 300,000 hapa. Si unajua hivyo? Na fenye alileta kulingana na fenye baba yako anakuaga huko bali, zile pesa huwa anatutumia ni pesa kidogo sana. Sa chakula peke yake hata saa ingine haitoshangi. Unajua hivyo? Sasa alipoleta pesa, mimi nilikuwa na deni ya mwalimu na ndio sababu hukupata certificate. Unajua hivyo? Si ulikuwa unaniuliza kwa nini hukupata certificate? Ni juu ya deni. Kwa sababu mimi tu niliweza tu kukuingiza shule na nikalipa mwaka wa kwanza. Wa pili nililipa 5,000 peke yake na inatakikanaga 45,000. Unaona? Sasa imekuja ikijiongeza, ikajiongeza, ikajiongeza mpaka nikakuwa na deni kubwa. Sasa fenye nililetewa hizo pesa na Baba Brian, kwanza nilichukua 150K nikalipa. Uliona juzi uliletewa certificate? Si uliona hivyo? Uliitiwa. Usidhanie ati kuna pesa nyingine nilipata pahali, ni zile pesa za Baba Brian. Baadaye nikaongea na mtu mwingine huko kwa Kasmart. Huko wanauzaga vitu wanalipwa polepole. Nikasema kwa sababu hii TV yetu imeishi hapa na ni ya mgongo, tunaweza change.
Na iko wapi hiyo TV?
Bado haijafika, nimebakiza pesa kidogo, lakini nililipa nusu.
TV ya lipa polepole, mama unashindwa kulipa.
Unajua mimi nilienda nikachukua vitu tatu. Nikachukua Nikachukua kadiro.
hiyo pesa yote.
Si unaona hatunaga draw kwa hii nyumba. Unaona venye inakaanga. Nikachukua draw, nikachukua kitanda niwachejie ile kitanda yenu kwa sababu imezeeka sana. Kitanda imemaliza 20 miaka 20. Tulikuwa tunalalia kitanda na baba yako. Na nikawapatia. Unaona ni kitanda baya sana. Sasa nikaona nichukue kitanda na draw na TV. Unaona? Zote nikawekea deposit. Unaona? Sasa within no time, kwa sababu kuna kachama nitakula, kuna kachama nachezaga na mama wengine huko. Baada ya miezi miwili nitaletewa hiyo chama, nitamaliza hizo vitu zote, utaona nyumba yetu imebadilika. Alafu mimi sina maendeleo kama hawa mama wengine. Unaona? So nataka at least nikiletewa kachama zenye zitabaki, nitumane huko ushago, niletewe kuku kama 20. Unaona tunaendelea? Alafu baadaye Nipakishe huku rangi na hizo pesa.
Lakini ma'am, 300,000 si ni pesa mingi sana, ilikuwa inafaa kukuwa imefanya hiyo mambo unasema sahi.
Unasikia 150 ilienda kwa shule kwanza?
Hata 150 ni pesa mingi ma'am.
150 ilienda kwa shule.
Shiko, what was the agreement ndio hiyo pesa ikitolewa mahari ilikuwa ifanyie nini?
Okay, mamangu alikuwa na plans that to change to lifestyle. Na saa hii mi naona tumestagnate tu mahali tulikuwa ndipo tuko hadi wa leo.
Lakini Shiko, si unajua
Alikuwa ametaja mambo ya kubadilisha nyumba ipakwe rangi, sijui ifanye, lakini nikiangalia mimi sioni maendeleo imefanywa na hiyo pesa anasema.
Ndio nakwambia Shiko, nielewe kama mama yako. 150K ilienda kwa shule. Fenye ilienda kwa shule, Gachoka na yeye unaona nilimfanyisha nini? Nilienda kupeleka kwa kosi ya mechanic. Pia nako huko nikapeana 50. Imebaki ngapi? 100. Hiyo ndio nilienda nikaweka deposit huko kwa hizo vitu zenye nakwambia. Sababu ndio yenye nilichukua ni ya 52K. TV yenye nataka kuleta hapa ni ya 32 inches.
Unapeleka hizo vitu zote, pesa zote huko. Eh? Sasa tuseme hata zikuje na ukuwe hauna source ingine ya pesa. Tutakula hiyo draw.
Wewe usijali, si nimekwambia mimi
Hata hiyo TV tunaweza ikula.
hamutakula, lakini nataka tuishi hivi na hii mashida yote. Na unajua fanya nimekuwa nikidharauliwa kwa hii boma juu ya shida.
Sasa mi naona ukiendelea kudharauliwa kwa sababu huwezi kaa na nyumba, huwezi kaa na nyumba inakaa hivi, eh?
Siko unaniongelesha hivyo.
Na mama mwingine akikuja aingie anapata ile draw uko nayo ni ya 50K.
Wewe ni msichana wangu kweli, na ninakwambia unielewe na hutaki kunielewa kwa nini?
Hata kama mtu hutumia akili.
Mama Shiko, hapo nitakukata kitu kidogo. Huwezi kueleza hiyo maneno yote ya TV na mambo ya nini, badala ya hiyo pesa, hata vile Baba Brian vile mnamuita hivyo mkimtanganya, alete pesa hiyo ungeshika ukiwa, kwa sababu ndio nasemaga wewe hujakuwa mtu mzima, hata umeshindwa na Shiko, umekuwa kwa sababu hujakuwa mtu mzima, ni vile laini ni kupeleka uingilie, ulikataa. Ukawa wewe mwenyewe unataka kukaa vile, lakini kama ungefuata laini ya Spora ungekuwa mtu mzima.
Wewe madhi unasema nini?
Kwa sababu kama hiyo pesa ulipewa na Baba Brian, huyo unaita unatanganya ni Baba Brian.
Mimi sio mtu mzima aje? Unaongelelea nini kuhusu mtu mzima?
Mtu wewe si mtu mzima. Mimi mambo nilikwambia uende naye, hukukubali kwenda naye, ulienda vya Mambo ya Wakikuyu kuwa mtu mzima.
Mambo gani hayo? Wewe madhi unaona kulingana na venye unanipeleka siku hizi na hutaki hata niongee.
Na tena mimi kitu nataka kusema, hiyo pesa ngiri magana matatũ rĩ, 300,000 rĩ, ungechukua ununue shamba, uhame muwe mkilima huko.
Venye unanipeleka hivi we mama. Nitaita na unaona unaona fanya umeita watu wa TV madhe. Mimi nitatoa siri zote ama niongee mambo zote zenye hutaki siongelelewe kwa sababu unanipeleka vibaya.
Mimi nataka uongee yote.
Siku hizi umekuwa ukinitukana, unaniambia mimi sio mtu mzima.
Kwa sababu
Kwani mtu mzima ni kusema nini?
siwezi mzima. Mtu mzima ni kama Zipporah.
Wacha nikwambie.
Baba yake inakuwa nini?
Unaona hawa vijana, hawa wenye umeita, nitawaambia siri zote, niwaambie hata kwenye ulipeleka baba yangu.
Ni msichana beautiful.
Na wewe ndio unajua.
Ni sawa tu.
Niwaambie.
Hakuna ubaya, waambie tu yote kwa sababu nimekubali.
Nitawaambia.
Unajua baba yako hatarudi tena. Ndio sasa aongee ambie hawa ukweli.
Hapana, wewe kuna kwenye ulimpeleka.
Kwenda alienda.
Kwanza siku hizi naona mienendo yako sio mzuri. Maybe una nini, kuna vitu unatumia kwa hii boma. Unaona fanya unaingilia watoto wangu. Ati hutaki aolewe na huyu, hutaki aolewe na huyu.
Sitaki aolewe.
Wacha nikwambie, siku ya leo juu amekuja hapa na yeye ni mtoto wangu. Atasema siri yote.
Hiyo pesa yako ulitumia kwa kununua hizi vitu.
Aseme baba mtoto ni nani?
Hii vitu za nyumba ungenunua shamba.
Na mimi sitashtuka.
Si unaona ndio nakwambia una akili. Akili zote zimechukuliwa na Shiko.
Mimi
Shiko ni gaka ni kairitu ni gacucu gakwa. Na akili yako imechukuliwa na Zipporah.
wacha nikwambie madhe. Tareke ngwire. Umuthi uyu nguruta thiri ciaku ciothe, nitatoa siri zako zote.
Toa yote.
Juu mimi ninajua, nikunyamaza huwa ninajua ati nikukuheshimu na wewe ni mama yangu.
Toa yote, baba yako hawezi rudi tena.
Lakini na sioni hata kama wewe ni mama yangu.
Hata sitaki huyo unasema baba yake.
Sioni. Wewe ni mama yangu kweli?
Sitaki hiyo unasema ni bwana yangu.
Wewe ni mama yangu?
Huyo akirudi kama watu wanaweza rudi nampeleka kotini.
Mama. Mama, mimi
Huyo baba yako unasema kotini.
Hapana, mimi naona wewe sio mama yangu. Na wacha nikwambie kutoka siku ya leo usiwahi kuniita mtoto wako, unasikia?
Nitakuita tu ukiwa dunia hii kwa sababu hata ukienda wapi tutakuja kupatana.
Ule mama Njoroge. Hapana, hatutapatana kwa sababu ule mama Njoroge.
Before Shiko aongee, Shiko, naomba tu kidogo tuelewane hapa. Mama Shiko, Susan. Hivyo ndio mmekuwa mkiongea na shosho yako?
Ana mama yako.
Tunaongelezanaga hivyo kwa sababu mimi haniheshimu hata kama mimi ni mtoto wake. Biblia inasema ya kwamba katika nini Ephesians chapter 6 ya kwamba children obey your parent in the Lord. Na hapo mbele inasema ya kwamba nanyi wazazi msikilize watoto wenu. Unaona? Sasa madhe mimi hatakagi niongee. Huku ni sipi sijui na nani. Hao ndio wanaheshimiwa. Wacha nikuambie madhe, hufai kutugawanya, hufai kutugawanya, na umekuwa ukitugawanyisha.
Kwa sababu amekubali maneno yangu. Maneno Hakuna kitu kama hiyo.
Na sasa hivi venye nimeona ile kajia umepitia ya kuingilia mpaka watoto wangu, mimi nataka Shiko siku ya leo aseme kana kwamba anataka kuolewa na nani.
Before Shiko aseme chochote.
Na aseme mtoto wake, juu ulisema mtoto wake ni wa Mjaluo.
Nani wa Mjaluo?
Aseme mtoto wake baba yake ni nani.
Nani?
Shiko, baba Shosho, kuna kitu nimesikia ukitaja taja hapa. Before hata Shiko ongea. Nimesikia ukitaja mambo ya mtu mzima. Kwani nikiangalia mama sinaona ni mtu mzima?
Si mtu mzima kwa sababu vile nilikuwa na ile njia nilikuwa nataka aende ya Kikuyu ile tunafuata ndio mtu awe mtu mzima. Alikataa kwa sababu mambo yake ni ya kunipiga tu. Lakini Sibora akakubali. Vile Sibora amekubali, si unaona Sibora hata akisimama ni mtu mzima. Maana mambo yetu ya Kikuyu kuna wakati inafika tunaenda wamama wanaambia watoto yake mtaenda hivi na hivi na hivi ndio muwe watu wazima.
Mimi nilikuwa nataka unieleze hiyo kukua mtu mzima ni kusema nini, juu hata saa ingine sikuelewi.
Ujue huku kuwa mtu mzima wewe. Kwa sababu ulikataa mambo yetu ile tunafanyaga ya Kikuyu.
Saa ingine sikuelewi.
Wasichana wakiwa wakubwa wafike kama Shiko hivi, kuna mahali tunaendaga kuwapeleka wasichana wetu ndio wanakuwa watu wazima. Wewe ukakataa.
Hapana, mimi mambo na hiyo mambo yenu ya mila na desturi. Kulingana na fanya naamini mimi sitaweza kuikubali.
Na ndio unaona sasa mambo yako haiendi vizuri.
Sitakubali.
Mambo yako hakuna mahali inaenda vizuri.
Sitakubali.
Hiyo mambo ya watu wazima ndio najaribu ni gani hiyo mama Shiko? Susan, ni mambo gani hiyo watu wazima?
Mimi sijui hiyo mambo yake ana shida akisema mambo na desturi. Biblia inatuambiaga ya kwamba mimi nikiwa nimemwamini Mungu nisije nikaingilia hiyo mambo ya unafaa kutolewa. Si hata Abraham aliambiwa atoke kwao aende akabarikiwe kwa nchi nyingine. Mimi nafuata hiyo penye naamini Mungu. Mimi sitakubali hiyo mambo ati mambo ya Wakikuyu sijui nini nini sijui kukua mtu mzima.
Ni mambo amekuwa akikuambia mama.
Ananiambiaga hivyo lakini hanifafanuliagi ni mambo gani. Na kwa sababu mimi nilienda nikamwamini Mungu, yeye hajaamini, yeye madhe hajaokoka.
Naamini nimeokoka, nitaamini.
Sasa fanya mimi nimeokoka na ninampenda Mungu. Mimi nitafuata hiyo mambo ya Mungu, sitaki mambo ya ati ya Ukikuyu. Nasema kama Abrahamu aliambiwa toka kwenu enda mpaka nchi nitakachokubarikiwa.
So hii shida yenu imekuwa ikianza because nikiangalia naona kuna shida hata kwa macho yako nikiangalia. Nikiangalia mamako naona hamuelewani. Nimesikia akisema Zipora ashakuwa mtu mzima.
Hatuelewani.
Inamaanisha nini? Unaweza tufafanulia shosho unamaanisha nini?
Kwa sababu wakati sisi wa Kikuyu tunakuwa watu ndio tukue watu wazima. Kuna mahali tulikuwa tunapelekwa na wazazi wetu. Unajua mimi ni mtu wa zamani na ninafuataga watoto wangu waende wafuate desturi yetu ya Kikuyu. Hata kama vile watu sasa wanasema tumesoma, hatuwezi kwenda kwa mambo kama hiyo. Mimi hiyo nimekataa.
Hapana, unaona hata hizi vitu, unaona hizi vitu aliniambia kuna vile zinamaanisha hizi zote.
Inamaanisha nikiwa hapa naye mambo yangu yote inaitikio.
Sasa mimi mambo mimi hii mambo yote unaona hizi sasa amevaa kwa mkono na zingine huku. Hizi zote aliniambia kuna venye zinamaanisha. Mimi sasa mimi nitafuata hiyo mambo.
Zinamaanisha nitafuata hiyo ya Kikuyu.
Kutoka lini alikuwa anakuambia nini?
Aliniambia hivyo juzi. Kaniambia juu mimi sikufuata mambo yake, hata niambia hizi zinamaanisha nini.
Nini?
Na mimi sitaki hizi vitu hizi hata naona kama ni sauganga hizi. Unaona hizi vitu?
So shosho ni nini ambayo unaongelelea?
Mimi sasa siamini.
Kwa hivyo nyinyi wawili mjakuwa mkipatana, mjakuwa.
Hatukuwa tunafuatana kwa sababu alikataa kuwa mtu mzima.
Huyu ni mtu mzima sasa.
Huyu nani Shiko anamshida. Shiko anamshida, niliongea na Shiko akaenda akakuwa mtu mzima.
Unataka kuingilisha mtoto wangu kwa mambo hizi za ki.
Na huyu Sipora nimeongea na yeye akaenda akiwa kama rika ya Shiko akakuwa mtu mzima. Huyu akajitega akasema hataki hiyo. Akaingia kwa kanisa. Na si ate kanisa hata ya Catholic hata wapi ilikuwa na hiyo mambo, ni kwa vile sasa juzi walikataa, lakini hiyo mambo yalikuwa kila mtu anafanya anaenda kwa hiyo. Tena Shiko nilikwambia wakiwa na Karo ni mimi nimewalea kwangu.
Wacha nikuambie madhe.
Shiko ni kweli
Madhe, wacha nikuambie, hutaigirisha mtoto wangu Shiko kwa hiyo maneno zako. Unasikia? Hata kana kwamba nimemwitalisha, kwanza nitakuwa namuita Victoria. Nimembadilisha jina kutoka siku ya leo.
Si Shiko.
Hapana, nitakuwa namuita Victoria.
Kwani mambo ya utu uzima unajua najaribu kufikiria ni nini? Ni nini inaendelea lakini mjaribu shosho unaweza tuambia kukua mtu mzima ni kumaanisha nini pengine?
ni kumaanisha umeenda kwa desturi ya Wakikuyu ile ilikuwa sana sana, siku hizi watu wamekataa.
Sasa unataka mimi niingie kwa hiyo mambo nikiwa hivi? Siingii kwa hiyo mambo.
Saa hii mambo aingie.
We Shiko, Shiko unasikia? Kutoka leo ujiitage Victoria. Unasikia? Sitakuwa utakuwa unaitwa huyo Shiko.
Kama shosho yako anataka uingilishe kwa hiyo mambo ya madesturi za Kikuyu.
Naye
Unasikia Shiko?
mkiendelea hivyo nitamlani nyinyi wote, mtakuwa kwa shimo nyinyi wote.
Hebu kwanza ambia baba Brian, umwambie mtoto ni wa nani?
Shiko, mtoto ni wa nani?
Shiko kwanza.
Tuanze na hapo. The reason of why tuliwaita si mambo ya mtu mzima whatever, hiyo ni mambo yenu personal, na mimi ningependa tu kujua. Mama amejaribu kuelezea, sijui alitumia 300,000 kufanya sijui kufanya kufanya kufanya. Na wewe ningependa uweze kunielezea. Huyu mtoto ambaye uko na yeye, babake ni nani?
Okay. Sasa unajua mambo ya kupata mtoto inakuanga kati ya watu wawili. Kwa saa hii mi naweza sema mtoto ni wangu. Na hiyo mambo ingine mwachane na mtoto wangu, ni mimi nilizaa na nikanyonyesha. So
Wewe hebu elezea mtoto ni wa nani Shiko?
mtoto ni wangu. Brian ni mtoto wangu.
Hapana, baba yake ni nani? Juu ulikuja uliniambia mimi ati ni baba Brian.
Baba yake ni mimi najua.
Na hakuna mtoto ambaye hana baba yake, hata kama mko na bwana hapa hapa hapa, hakuna mtoto ambaye hana baba yake hii dunia yote. Hata wale wanazunguka huko kwa barabara shokora wako na baba zao.
Shiko, mimi ni mama yako. Sema mtoto ni wa nani, usiogope.
Mtoto ni wangu.
Sema kukweli, mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wangu na mimi ndiye najua baba ya mtoto ni mgani.
Mtuambie huyo baba ya mtoto ndio tunataka kujua, tukiwa na mama yako ndio sasa tuamue mambo ya baba Brian.
Ndio tunataka kujua. Tujue siku ya leo ya kuolewa nani atakuoa.
Sasa hii mambo inawahusu aje na mtoto ni wangu?
Si mimi ni mama yako Shiko.
Si mtoto bado.
Nilikubeba miezi 9 kwa hii tumbo yangu.
Basi hiyo ukisema
Sasa mtoto si bado anaendelea kukua.
Na
mtoto ni
Si
hata wacha
wako,
Brian anasoma.
nikwambie Shiko.
unasema mtoto ni wako, si useme ni nani unataka akuoe.
Wacha nikwambie Shiko, hata kana kwamba huyu anti yako Sipi na mama yangu wananichukia. Wewe huwezi kunichukia. Sio mtoto wangu.
Baba ya mtoto mimi ndiye najua.
Na sasa hata kama unajua baba ya mtoto, sawa, tumefika hapo. Maana yake hatuta shida kitu moja. Bas, kama umesema unajua baba ya mtoto, sasa kwa vile umekuwa mtu mzima na umekuwa na wanaume watatu wote wanakupenda na wamelete mali, wewe unataka kuolewa na bwana gani? Hiyo ndio tunataka kujua saa hii.
Wacha kwanza aseme baba ya mtoto ni nani.
Hawezi, hatuwezi shida kwake, tutingĩtinda ũndũ ũmwe tũkĩmũria na ndararia, tondũ maũndũ maya twenda nĩgetha tũteng'erie, nĩgetha okorwo nĩ indo ingĩ tũrĩe.
Reke atwire, reke atwire ithe wa mwana ni ũrĩkũ. Reke atwire. Nginya mũndũ ũyũ wa TV arakĩenda kũigua mwana nĩ waũ.
Ĩĩ, akĩregire kuga gũgĩkwo atĩa?
Na sasa nĩ ekuga, uga.
Ĩĩ, nĩ twenda gũteng'eria, tũngĩona mũndũ ũngĩ no tũkũreherwo indo.
Kana ngwambũre. Uga.
Ĩni, nĩ twenda kũrĩa.
Sema saa hii mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wangu na mimi ndiye najua baba ya mtoto ni nani.
Utasema ama usemi Shiko?
Ah.
Si nimesema?
Najua hii mambo imenipeleka sana na huyu mama yangu huwa ananipiga kelele na anataka kukuingiza kwa mambo zenye sitaki.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wacha nikuambie, usiposema saa hii utasema. Hebu sema haraka.
Si nimewaambia mtoto ni wangu.
Sema haraka. Hebu sema ama nisimame nikuchape.
Kama Susan, kama wewe ni mtoto yangu, kama Shiko hataki kusema bwana yake mtoto ni wa nani, hiyo sio shida.
Mimi nataka aseme.
Mtoto ni wa kila mtu, na lakini ile kitu tunataka ndio tuende haraka, ndio tukiona kama usemi mtoto ni wa nani, hata tukipata bwana mwingine tukupatie mwingine, tuletee mali. Tunataka useme unataka nani between Karisi Mjaruo, hata kama hayuko tunaweza tafuta namba yake kwa Safaricom. Karisi ni bwana yako, maana ameniletea mali na anakutaka, na pasta ni bwana yako anakutaka na ameletea mama yako mali. Wewe unataka nani? Ndio tuamue saa hii, tujue unaenda upande gani.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show